Baada ya kuingia kwenye tatizo. Tukishaugua magonjwa kama haya wanayosema, ndio tunahangaika kutafuta majibu. Lakini tukipewa maelekezo ya kujikinga ili tusiingie kwenye hayo matatizo, huwa hatuna muda wa kusikiliza. Sasa mimi nawapongeza sana nyinyi ambao mko hapa na mmekubali kusikiliza, na ndio maana Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Lakini sambamba na hilo, nawapongeza wataalamu wetu kwa kuona umuhimu wa magonjwa haya ambayo hayapewi kipaumbele, lakini yanapunguza nguvu kazi, na watu wengine wanawapeleka kuingia kwenye imani za kishirikina, wanahisi fulani amerogwa tu, na wengine wanafika hatua wanashindwa kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ya maradhi ambayo kwa namna moja au nyingine tungepata nafasi ya kuwasikiliza kama ambavyo leo tumepata nafasi ya kuwasikiliza wataalamu wetu, ingetusaidia sana kuondokana na kujikinga na maradhi haya. Kwa nashukuru wataalamu kwa kuona umuhimu wa jambo hili chini ya wizara yetu ya afya, kwa uongozi mahiri wa waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu akishirikiana na madaktari wote kwa kupanga muda mahususi na kuona faraja ya sisi tupate huduma hii njema. Huduma hii imepangwa kufanyika ndani ya siku 5 kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30. Lakini haijaishia hapo, huduma hii imepanuka zaidi. Manake badala wewe kuhangaika kuifuata kwa umbali mrefu, sasa wataalamu wetu wametengeneza utaratibu wa wewe huduma kuipata kwenye mazingira ambayo unafanyia kazi, kama ni mwanafunzi, kwa sababu tayari unaanza katika miaka 5, hata kama ni elimu ya kusoma, sehemu ya kusoma unapata huduma hiyo. Lakini hakuishia hapo, kwenye vituo vyetu vyote vya afya vya mkoa wa Dar es Salaam huduma hii inapatikana, na zaidi ya yote wametengeneza na maeneo mengine kama mobile service katika masoko, maeneo ya makusanyiko kama hapa tulipo na sehemu mbalimbali, kuhakikisha kwamba mwananchi kokote kule uliko hautatumia gharama kubwa kuipata dawa itakayokusaidia kujikinga na madhara ya magonjwa haya. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuitumie fursa hii vizuri, tuhakikishe ya kwamba tunashiriki kwenye zoezi hili. Zoezi hili lina manufaa sehemu zote mbili. Moja yako manufaa kwa serikali, maana yake tunatumia gharama ndogo kuwatibu watu wenye madhara kama idadi itakuwa ni ndogo. Kwa takwimu zilizopo, wanaohitaji kufanyiwa upasuaji waliogundulika katika magonjwa yetu ya mabusha ni zaidi ya watu 6,800, 6,400. Idadi hii ni kubwa sana. Maana yake tukifanikiwa kuitumia hii dawa tukajikinga na haya magonjwa, hakika idadi itashuka na gharama za kuwahudumia watu ambao tayari wameshakwisha kupata magonjwa haya itakuwa ni ndogo. Lakini faida ya pili kwa serikali, nguvu kazi. Kwa maradhi kama haya yanawafanya watu wasifanye kazi. Maradhi kama haya yanawafanya watu wawe na upungufu wa damu. Maradhi kama haya yanawafanya watu wasiishi katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia. Kwa kitendo cha kuondoa na kupunguza idadi ya watu walioko kwenye matatizo kama haya ni dhahiri na ni bayana, kitasaidia sana kuongeza nguvu kazi na kufanya watu wafanye mambo ya kazi ya uchumi. Lakini faida yako binafsi ambayo ni kubwa zaidi, hakuna jambo baya duniani kama kutaka kufanya jambo huwezi kulifanya. Ukiwa na maradhi kama haya matende, ungetamani kutembea lakini hutaweza kutembea, kwa sababu ndani ya kutembea utakutana na watu watakunyanyapaa, watakuona kama wewe ni mtu ajabu kwa kuona namna ambavyo mwili wako unaonekana na miguu yako inavyoweza kuonekana. Kwa hiyo inakunyima uhuru na kukufanya kuwa mnyonge katikati ya taifa na nchi ambayo Mungu alikusudia uishi kwa amani. Lakini madhara mengine unayapata kwa hasa wale ndugu zangu, ukijikuta umepata gonjwa kama la mabusha, na pia kwa namna moja au nyingine yako mambo huwezi kuyafanya, yatakayokufanya pia uendelee kuwa mnyonge. Kwa unakuwa mnyonge wewe mwenyewe, lakini pia unaleta madhara makubwa katika jamii inayokuzunguka, kwa maana ya kwamba huwezi kufanya kazi, unajikuta wewe umekuwa tegemezi. Na unafahamu ukishakuwa tegemezi kwenye familia, hata watu namna ya kukuhudumia Umekaa chumbani, walioko sebuleni wanakujadili. Ukitoka sebuleni, walioko nje wanakujadili. Sasa kwa namna moja au nyingine, magonjwa haya yanafanya baadhi ya watu wanyanyapaliwe katika mazingira yao ya maisha, jambo ambalo halikubaliki. Lakini namna pekee na ya muhimu na ya kipaumbele ni kutusaidia kushiriki na kuhakikisha tumepata hii dawa ya kujikinga ili tuweze kuondokana na maradhi ambayo tunaweza kuepuka nayo. Lakini jambo la tatu, katika haya maeneo tunao changamoto ya nini chanzo cha maradhi haya. Lazima pia tufahamu maradhi haya yanatokana na mbu, na bahati mbaya kwenye malaria angalau kuna mbu anayejulikana anayeweza kuleta malaria, lakini kwenye maradhi haya ni mawezekano mkubwa sana wa kuambukizwa kutokana na mazalia makubwa ya mbu. Hata katika mji wetu wa Dar es Salaam tuna maeneo mengi sana ambayo kwa kweli mbu ndio wamejaa, na maeneo haya yamefanyika kuwa mazalia ya mbu kwa sababu ni machafu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, swala la usafi si tu kwa ajili ya kujikinga na kipindupindu, swala la usafi si tu kwa ajili ya kuonyesha namna gani sisi ni nadhifu, swala la usafi si tu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba magonjwa mengine yanaondoka, lakini pia tujitahidi kufanya usafi ili tuweze kuua mazalia ya mbu, ambao mbu ndio chanzo kubwa cha magonjwa kama matende, mabusha na baadhi ya maradhi mengine. Kwa hiyo mimi naomba sana tuhakikishe tunashirikiana kwa dhati kutokomeza vyanzo na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote hatuna mbu. Unapokaa katika mtaa wako, angalia sehemu ambako maji yanachuruzika. Watu wametengeneza mifumo ambayo sio rasmi. Watu wanatupa uchafu maeneo tofauti tofauti. Wengine wamejitahidi kujenga majumba yao na kuweka mageti na nyaya za umeme, lakini mbele ya mageti yao na kuta zao unakutana na madimbwi ya maji na nyasi zikiwepo pale. Kwa mfumo wa namna hiyo, tunazidi kuwasihi na kuwaomba pale panapowezekana ni mara 10 ukaweka pavement, pale panaposhindikana kuweka pavement kwa sababu ya gharama, kuweka angalau nyasi za kisasa. Ikishindikana, hakikisha eneo hilo unaifanyia usafi mara kwa mara ili tupunguze mazalia ya mbu na ikiwezekana tutokomeze. Kwa kufanya hivyo, tutajiokoa sisi wenyewe na kuokoa idadi kubwa ya watu wanaopata maambukizi ya mabusha, matende, minyoo na kadha wa kadha, kulingana na maelekezo tuliopewa na wataalamu wetu. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kuwapatia habari ndugu zetu wengi kadri iwezekanavyo. Mkoa huu una idadi kubwa sana ya wakazi na tusingeweza kufanya katika eneo moja kama ambavyo nimesema hapo awali na wataalamu wetu wamesema. Kitendo cha kugawanya kwenye maeneo tofauti tofauti, tutumie vyombo vyetu mbalimbali na hasa vyombo vya habari kuhamasisha wananchi washiriki. Kitendo cha kushiriki kupata kinga ni kitendo cha kuongeza nguvu kazi na kuokoa gharama kubwa inayoweza kupelekea kuwatibu watu waliobainika na magonjwa haya. Mwisho, naendelea kuwashukuru sana wataalamu wetu wa afya chini ya Dr. Grace, mademo wote wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, wauguzi na waganga kwa kazi nzuri kubwa wanaoifanya.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.